Ndugu zangu, ninawasalimu kwa jina lake Yesu Kristo. Nina jambo moja hapa nataka nilizungumze. Nafikiri jambo hili linaweza kuwa ni baraka kwa Watanzania. Sisi kama Watanzania tunatakiwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa asilimia zote. Lakini mimi ni mchungaji wa taifa na leo nahutubia taifa tarehe 28. Leo tarehe ngapi leo? Leo tarehe 29. Leo tarehe 30 ya mwezi wa 5 2023. Leo mchungaji wa taifa ninahutubia taifa, na ujumbe huu ni mahususi. Ujumbe huu ni mahususi kwa wanasiasa wote wa Chama cha Mapinduzi. Ninaposema Chama cha Mapinduzi, ni chama kinachoongoza dola, kinachotawala na kuongoza dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipindi cha nyuma
tulikuwa na zuio la kufanyika kwa mikutano ya kisiasa, haikuruhusiwa kwa vyama vyote. Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan imefikia hatua akapiga hatua, akafungulia, akaruhusu mikutano ifanyike ya kisiasa. Chadema tunaona wanafanya mikutano ya kisiasa maeneo mbalimbali Tanzania. CUF tunaona wanafanya mikutano yao maeneo mbalimbali. ACT Wazalendo tunawaona wanafanya mikutano yao maeneo mbalimbali. Swali langu, Chama cha Mapinduzi hakina wanasiasa? Nazungumza haya mimi kwa kuwa ni mbunge wa akiba wa jimbo la Kibamba. Mimi ni mchungaji wa taifa, lakini ni mbunge wa akiba wa jimbo la Kibamba. Ninauliza, Chama cha Mapinduzi hakina wanasiasa? Siwezi nikawalaumu wabunge kwa sababu wako bungeni wakiwakilisha wananchi. Swali langu kwa madiwani, sijawahi kuona diwani akifanya mikutano, sababu diwani wa Chama cha Mapinduzi anatakiwa azungumze na wananchi wake wa kata yake, ili sasa diwani awaeleze wananchi namna utendaji wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan unavyoendelea kuwa mkubwa, awaeleze mafanikio ambayo tayari serikali ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya kwa Watanzania. Ninapata ukakasi, madiwani wako wapi? Wenye viti wa serikali za mtaa hatuoni wakifanya mikutano, wakizungumza na wananchi, kuwaeleza utendaji na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ulipofikia. Sijaona. Sijaona. Swali, wao si wanasiasa? Niombe sasa nichukue nafasi hii kuzungumza na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Daniel Chongolo pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninashauri madiwani wasiotekeleza ilani na kuwaeleza wananchi wao namna ya utendaji wa Mheshimiwa Rais ulipofikia, naomba wavuliwe, wanyang'anywe wanachama, wanyang'anywe wanachama ili udiwani uchukuliwe na watu wengine, waingie madiwani wapya, ili madiwani wapya hao wasimame kukisemea chama na kuisemea ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nina sababu ya kuzungumza haya. Madiwani wamelala, asilimia kubwa ya madiwani wamelala, na wengine nasemekana toka wamechaguliwa kwenye udiwani hawajawahi kurudi kuzungumza na wananchi wao. Miundombinu, barabara za mtaa zimetelekezwa, madiwani hawaonekani, wenye viti baadhi yao hawaonekani, mikutano ya mara kwa mara ipo, lakini kwa wenye viti naweza pia nikawatetea kwa sababu inaonekana maafisa, baadhi ya watendaji, maafisa watendaji wa kata, wa mitaa wamekuwa wakifanya majukumu ya wenye viti, wamekuwa wakiingilia utendaji wa wenye viti, wanachukua wao, na muda mwingine utakuta ofisi ya mwenyekiti na mtendaji wanabifu. Kwa nini? Mtendaji kufanya majukumu ya mwenyekiti. Mwenyekiti yupo, lakini mtendaji ana block ili mwenyekiti asitekeleze wajibu wake. Niombe sana, niwaombe maafisa watendaji wa kata, wa mitaa waheshimu nafasi za wenyeviti na mkao kuheshimiana, kwa sababu wote mnawasilisha serikali moja na mnawasilisha chama kimoja. Jambo la msingi, niombe makatibu, katibu mkuu Mheshimiwa Daniel Chongolo, makatibu wa mikoa, wilaya na kata, fuatilieni, wafuateni wananchi, waelezeni namna Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anavyoupiga mwingi. Msipoongea na wananchi hawawezi kuona yale ambayo Mheshimiwa Rais anayofanya. Upotoshaji umeonekana mwingi, baadhi ya wanasiasa wa vyama vingine wakipotosha utendaji wa Mheshimiwa Rais, wakipotosha utendaji wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na Mama Samia amejitoa kwa 100%. Anapambana usiku, anapambana mchana, anapambana jioni, anapambana asubuhi, lakini hatuoni madiwani wakizungumza na wananchi. Labda sijui mtaani kwenu, lakini mimi sijawahi kuona. Mimi sijawahi kuona hata mtaani kwetu, sijawahi kuona. Sijawahi kuona madiwani wakizungumza na wananchi. Kidogo kidogo sana wenye viti na watendaji. Hawa madiwani nini kazi yao? Ni kula posho tu, ni kukaa tu kwenye vikao vya madiwani na kuvaa majoo bila kufanya kazi. Naomba sana, mimi kwa kuwa ni mbunge, mimi ni mbunge wa akiba wa jimbo la Kibamba. Mimi ni mbunge wa akiba. Mimi ni mbunge wa akiba. Kwa nazungumza hili kwa sababu nayaona. Lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwaeleza watu utendaji wa Mheshimiwa Rais ulivyotukuka. Tuwaeleze wananchi miradi ya Mheshimiwa Rais. Yawezekana madiwani, yawezekana labda kuna mafungu labda Mama Samia ameshaziachilia kwa ajili ya matengenezo ya barabara ya mitaa, au labda halmashauri imeshaweka bajeti hiyo, lakini yawezekana madiwani ameshazila, ndio maana anaogopa kuongea na wananchi. Yawezekana Baadhi ya madiwani wametafunizwa hela, na ndio maana wanaogopa kuongea na wananchi, atawaambia nini? Kwa maana naotoa ushauri wangu, ikiwezekana madiwani wasiotekeleza ilani, wasiofanya vikao na wananchi wao, chama mna uwezo wa kuwavua wanachama wao na hizo kata zao zikatangazwa uchaguzi mpya, ili wanaoingia waingia kwa ajili ya kutengeneza msingi ya kuambia wananchi mambo yaliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kusema hayo, Mungu awabariki sana.